Na Inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai ametoa onyo kali kwa waendeshaji boda-boda nchini kutokana na ongezeko la visa vya uhalifu unaotekelezwa kwa watu wanaotumia pikipiki. Haya yanajiri wakati ambapo kumekuwa na visa kadhaa vya wahudumu wa boda-boda kuwapiga madereva wa magari kunapotokea ajali barabarani. Helen Aura na mengi.
Sekta ya boda-boda nchini ni mojawapo ya sekta iliyowaajiri vijana wengi nchini, huku ripoti iliyotolewa na Kituo cha Kitaifa cha Utafiti kuhusu Uhalifu ikionyesha asilimia 97 ya wanaofanya kazi katika sekta hiyo ni wanaume, huku wanawake wakiongezeka kila uchao. Kulingana na ripoti hiyo, asilimia 79.5 ya ajali za boda-boda zinatokana na pikipiki hizo kuendeshwa vibaya. Asilimia 76.6 ya visa vya uhalifu vinavyotekelezwa na wanaotumia pikipiki ni wizi. Wanaotumia pikipiki wanatekeleza asilimia 52.9 ya visa vya wizi wa mabavu nchini. Asilimia 52.7 ya wahudumu huendesha pikipiki wakiwa walevi. Asilimia 54 ya wahudumu wa boda-boda huwapiga madereva baada ya ajali za barabarani. Kadhalika, ripoti inaonyesha asilimia 29.3 ya vifo vya wahudumu wa boda-boda husababishwa na madereva wa magari. Inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai amewaonya wahudumu wa boda-boda kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi yao iwapo wataendelea kuchukua sheria mikononi mwao. Vilevile, Wakenya wametakiwa kupiga ripoti kwa polisi wanaposhuhudia kisa chochote cha wahudumu wa boda-boda kuwashambulia madereva baada ya ajali. Tayari wahudumu wa boda-boda wamekubaliana na maagizo hayo mapya kupitia kwa chama chao cha kitaifa. Mwenyekiti wa chama hicho cha kitaifa Kevin Mubadi amesema wanaunga mkono masharti hayo ili kuhakikisha usalama barabarani. Aidha, amesema kuwa wataanza uhamasishaji nchini tarehe 11 mwezi ujao ili kuhakikisha wanachama wao wote nchini wanazingatia nidhamu kazini. Helen Aura, NTV.